Ni habari njema of course za kukujuza wewe mpenda burudani, shabiki wa Nandy, shabiki wa Zuchu. Ikiwa wewe ni moja pia kati ya wadau ambao ulishuhudia pia hapa katikati lile bifu zito kati ya Nandy pamoja na Zuhura, kwa kile ambacho kiliweza kujitokeza kwenye mitandao ya kijamii, ilipelekea pia maswali kuwa mengi, watu walijaji sana kwamba what is popping on kati ya Zuchu pamoja na Nandy. Lakini pia nakumbuka vizuri tu bifu lile lilipelekea pia kumuibua Mwijaku ambaye aliweza kuelezea undani wa ile jambo na akasema pia kwamba Nandy bwana aliwahi kumpa kazi Mwijaku ya kumchafua Nandy, aliwahi kumpa kazi Mwijaku ya kumchafua Zuchu kwenye mitandao ya kijamii akijaribu kumnadi Nandy kwamba ni mkubwa kuliko Zuchu, na baadaye mtu mzima Mwijaku akawa anadai pesa zake kama malipo ya kazi ambayo alikuwa ametumwa pia na mrembo Nandy. Nafikiri tunakumbuka vizuri hiyo story, siwezi kuongelea sana cause nimewahi pia kuizungumzia hapa hapa Hot Chamber na nikakuelezea undani wa hiyo jambo vile ambavyo linakwenda, na baadaye pia Zuchu akaja kujibu kwenye mitandao ya kijamii kwamba ni nini na nini, na baadaye watu wakasema da, huu ni moto mwingine, na itakuwa ngumu pia kumwona Zuchu na Nandy wakiwa pamoja ama wakipiga story. Na baadaye watu wengi tukasema da, tulikuwa tunawish kuona hata collab ya pamoja ya wawili hawa, lakini imekuwa ni ngumu. So kulianza kutengenezwa ukiba fulani hivi na uchibu kati ya Nandy pamoja na Zuchu, kama vile ambavyo wakurungwa hao wawili ndio wataja wanaishi. So hiyo ndio kitu ambayo ilikuwa inatajwa tena kujitokeza kwa wasanii hao wa kike wawili, ikiwa ni wasanii ambao pia sasa hivi wana wish kupeperusha bendera yetu hapa nyumbani kwetu Bongo Tanzania iweze kufika sehemu kwenye mziki wetu huu ambao tumekuwa tukiushabikia, au vipi bwana? Sasa ni kujuze tu kwamba hizi hapa ni habari njema kabisa kwako wewe mwana burudani, mpenda burudani, shabiki wa Nandy that told you before, shabiki wa Zuchu pia. In short, taarifa ambazo tuko nazo ni kwamba there is no any beef sasa hivi kati ya Zuchu pamoja na Nandy, na wanaendelea kusapotiana sana tu, and naamini kutokana na vile ambavyo wanaishi sasa hivi, muda wowote, time yoyote, huenda tukashuhudia ngoma ya pamoja kati ya Zuchu pamoja na Nandy. Nikikurudisha siku moja nyuma, juzi wakati Zuchu anachukua tuzo yake pale pia Afrima, aliweza kuelezea namna ambavyo anaidedicate tuzo yake kwa mrembo Nandy pamoja na wasanii wa kike wengine, kitu ambacho kiliwashangaza pia wasanii wengine kutokea hapa nyumbani Tanzania, na watu wakasema do, kumbe hizi mambo zimekaa poa sana. Lakini as you know, pia wabongo bwana wakaanza kusema inawezekana hiyo ikawa ni diss baada ya yeye kuchukua ile tuzo akiwa nanga kwamba sasa nimeichukua. Lakini ukifuatilia vizuri, hao ni maneno ya Tanzania tu. Kubwa zaidi Zuchu alichokuwa anakifanya ilikuwa ni kuwatakia kila la heri wasanii wenzake wa kike na kuwatia moyo waendelee kupambana ili waende kule nje wachukue tuzo wakiwa wengi. Unakumbuka pia mrembo Ruby alisema nyimbo yake moja anayoitoa kwa mwaka mzima hapa Bongo ni sawa na nyimbo zao hawa wasanii wengine wa kike wote, wakizikusanya zote ndio wanapata nyimbo moja ambayo Ruby huitoa mara moja kwa mwaka. Lakini tuzo imeongea, mwisho wa siku ameonekana nani ni best female artist kutokea East Africa, ni Zuchu ambaye amechukua hiyo tuzo, na baadaye vitu vikawa vinaenda poa. Jana tena Nandy akiwa zake kwenye sherehe, bwana ameonekana uzuri kabisa akifurahishwa na ngoma ya Zuchu, kitu ambacho kiliweza kuwavutia watu wengi sana. Nandy alionekana akicheza ile nyimbo akitikisa kichwa vizuri na kusmile akifurahishwa kabisa na ile ngoma, namna ambavyo ilikuwa ikibang na nini, watu wakasema wow, bifu kweli limekwisha. Tizama Nandy ambavyo anasmile baada ya ngoma ya Zuchu kupigwa, tizama ambavyo anajaribu kuimba ile kwikwi, tizama ambavyo Nandy anaonekana kufurahishwa na muziki mzuri ambao unafanywa na mwanamke mwenzake. Naamini wewe ni moja pia kati ya mashabiki ambao una wish kuona ngoma moja kali kati ya Zuchu pamoja na Nandy. Unaamini itakuwa ni hit song kiasi gani? Unaweza kushare na mimi pia ujumbe wako sasa hivi na ukaniambia pia kwamba oi, mimi ni moja kati ya wadau ambao wanaaminia kinoma noma kile ambacho kinafanywa na wasanii hawa wawili. Kwa uwezo wako naamini itakuwa imekaa poa sana. Mimi naitwa Samba, hapa inaitwa Hot Chamber. Nafikiri kwa leo nimeshare na wewe kile ambacho kilikuwa muhimu kukifahamu, na moja kati ya kitu kizuri ni kukujuza kitu kizuri pia kinachofanywa na wasanii wetu wa hapa nyumbani Bongo Tanzania, au vipi vipi bwana? So make sure that pia unanitumia ujumbe wako kupitia press ya maoni hapo down, na mimi nitaifanyia kazi pia. Sema ni sawa pia, kazi ni wako. Mimi naitwa Samba, unachokitazama kinaitwa Hot Chamber. Nikirudi baadaye tutakuwa na story moja pia za kupiga mimi na